Muhammad, Muhammad, Muhammad.
Ibadallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuweka katika ardhi yake kwa nidhamu maalum. Si kwamba kila mmoja aishi anavyotaka, lazima afuate Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo ummati Muhammad umeacha njia ya Muhammad, eti leo wamewafuata Mayahudi na Manasara. Hawa Mayahudi na Manasara ndio wale ambao wanawakata vichwa ndugu zenu Waislamu Filistini. Walianza kwanza kuwavua nguo zao. Yenye sio mabaradhuli ambao wametuvua nguo zetu tukatembea utupu. Ndugu zetu wanaangalia katika sehemu nzima ya nchi nzima, hakuna mwenye kujitanda vizuri. Sehemu za pwani zimeharibika kabisa. Wao wametuvua nguo, baadaye wakatuingilia kwa nyuma. Hawa ndio wale ambao wanatangaza ni wao, na sisi Waislamu ndio wale ambao tumekamata kamba ya kufuata ni wao. Baada ya hayo kinachokuja ni kifo. Wala tadla anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum. Mayahudi Wakristo hawana ridhaa na nyinyi Waislamu mpaka mzifuate mila zao. Je, hamjazifuata mila zao? Sallallahu alayhi wasallam anatuambia la tattabi'unna sunana alladhina min qablikum shibran bi shibrin wa dhira'in bi dhira'in hatta law dakhalu hujra ad-dabbi lattaba'tumuhum. Masahaba wakamuuliza Rasulullah, al-yahudu wan-nasara ya Rasulullah, faqala faman? Hawana ridhaa na nyinyi, hawa hawakupendeni, wanatamani leti mtakutwa na majanga. Angalieni leo Waislamu jinsi walivyo kwa kati, wanauliwa maelfu kwa kila siku. Hakuna kosa kwa wao, kwa sababu wao wanatangaza, wanasema nahnu abnaullah wa ahibba'u, wao ndio watoto wa Mwenyezi Mungu na ndio wapenzi wa Mwenyezi Mungu, ardhi yote ni yao. Ibadallah, hatuna kheri kwa Myahudi, hatuna kheri kwa Mnasara. Tuacheni uzembe wa maisha, tuelekeni katika kitabu cha Muhammad. Huu ndio mwongozo wetu hapa tulipo na kesho akhira. Hii dunia inapita tu. Mwenyezi Mungu anatuambia wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar, wale ambao wamedhulumu nafsi zao msiwafanye nguzo mkawaegemea yenu mkapelekea wao, utakamateni moto na nyinyi. Ndugu zetu wanafariki kiunyama kabisa. Mimi na wewe mchango wako nini? Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awangamize Mayahudi. Hawa hawana kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewazungumza mara tatu akasema laana Allahu al-yahud, laana Allahu al-yahud, laana Allahu al-yahud. Huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawajua kwa watu gani? Sasa wewe kama mapenzi na wao, elewa tu utafufuliwa nao. Ibadallah, ulimwengu tunaishi ulimwengu wa dhulma. Haki ndiyo batil na batil ndiyo haki. Hii ndiyo ridhaa ya Mayahudi. Lakini kwa nini nyinyi mnaelekea katika mfumo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakuwekeni? Wao ni hasira kubwa, watafanya kile vya kufanya. Tulipoonekana wepesi, mashallah. Leo tumeletewa mambo Waislamu, mapenzi yetu sisi kidini, mapenzi yetu sisi kifamily, hata kindoa ni madogo sana kuliko mapenzi ya kisiasa. Nadanganya Jehova. Hii ndio halisia ilivyo. Kwa nini? Kwa sababu wameonekana Waislamu ni wazembe, hawaelekei katika dini yao. Wakamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam kawawekea thamani gani? Jiandae na mauti. Iko siku yatakukumba ima peke yako, utakwenda kujua cha kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki tuifuate, atuonyeshe batili tuiache, atuingizie mapenzi ya Uislamu na atujalie tuwe raia wema, atupe viongozi wenye kuipenda la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa thabbatni wa iyyakum ala siratil mustaqim.